Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: uvamizi wa nzige nchini Kenya, Uhabeshi na Somalia wazidi kuenea. Athari zake zimefikia wapi? Baadaye, hatimaye Tanzania na kampuni ya Barrick Gold zaweka saini mkataba wa makubaliano unaotazamiwa kuondoa utata wa kodi. Kisha tunaangazia athari za afya ya kiakili kwa chumi za Afrika. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina, maelezo na mahojiano. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika limekumbwa na hali ya njaa katika miaka ya hivi majuzi kutokana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Lakini sasa shirika la chakula duniani FAO linaonya kuwa huenda hali ikawa mbaya zaidi kutokana na uvamizi wa nzige. Shirika hilo linasema huu ndio uvamizi mbaya zaidi kuwahi kutukia katika kipindi cha miaka 25. Na tofauti na wadudu ambao huliwa Uganda, wadudu hawa wanafagia mimea yote wanayopatana nayo, hawabakishi chochote, na hii inahatarisha upatikanaji wa chakula cha kutosha. Shirika la FAO linasema kuwa takriban watu milioni 257 barani Afrika hawapati lishe bora. Umoja wa Mataifa sasa umesema unatafuta dola bilioni 70 kusaidia katika juhudi za kukabiliana na nzige hao kama vile kununua dawa za kinga ya mifugo nchini Kenya, Ethiopia na Somalia. Shirika la chakula duniani FAO linasema kuwa huenda uvamizi huu wa nzige ukaongezeka mara 500 kufikia Juni mwaka huu iwapo hautakabiliwa vilivyo. Mwanahabari wa BBC Ann Soi alitembelea eneo la kaskazini mwa Kenya ambalo limevamiwa na nzige hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa umbali, eneo hili la kaskazini mwa Kenya linaonekana ni kama linaungua. Hili ni kundi kubwa la nzige ambalo linasambaa kwa kasi katika sehemu hii. Kundi moja tu la nzige linaweza kuwa na zaidi ya wadudu milioni 200. Wadudu hawa ni wadogo, wanaonekana kana kwamba hawana madhara yoyote, lakini ikizingatiwa kwamba mamia ya mamilioni wanapita hapa kwa mara moja, kimo cha uharibifu ambao wanaleta ni kikubwa sana.
Akawa ile anakalia yote na toboa toboa.
Ali Bila Wako ananiambia kuwa huu ni uvamizi wa pili wa nzige kuwahi kushuhudia katika kipindi cha miaka 60.
Hii mafi na haria. Hii mafi yote anawacha. Sasa usiku anaingia tukalala.
Safari hii amepoteza karibu mimea yote ya mahindi na maharagwe.
Nasikia mbaya zaidi. Chakula maka hii tunalima karibu maka kadhaa tujapata mvua. Safari hii ndio tulipata bahati. Tulipopata bahati sasa ndio hii mnyama anakuja na kalia.
Anasema alihusisha watu wengi hapa kusaidia kufukuza nzige. Kwingineko, ufyatuaji risasi, vitoa machozi, kupiga miluzi na hata filimbi. Jamii na serikali wanajitahidi kuokoa mimea isiangamizwe. Makundi ya uhifadhi wa mazingira yanasaidia kuchunguza mkondo wanaochukua nzige hao.
Kupaa kwa ndege na mpango wa kutafuta makundi ya nzige ni njia tu ya kujaribu kusaidia jamii na serikali kujua nzige hao wako wapi.
Serikali za Kenya na Ethiopia zinanyunyizia dawa angani kujaribu kuua wadudu hao, lakini bila mafanikio. Huenda athari za uvamizi huu zikawa kubwa mno, hasa kwa wafugaji katika maeneo husika.
Hawa mifugo yetu watakosa malisho. Pale tunalisha saa hii kutakuwa na ukosefu wa chakula ya mifugo. Na tukiwa na ukosefu wa chakula ya mifugo tunatarajia vitu mingi pia itatokea. Kuna hata ugonjwa inaweza tokea.
Hali ya eneo hili ambalo kwa miaka mingi lilikumbwa na ukame ilikuwa imeanza kuimarika baada ya mvua kubwa kunyesha. Lakini sasa uvamizi wa nzige umewaacha wakazi na hofu zaidi. Ann Soi, BBC, Moyale.
Hali ya kutamausha sana.
Hivi sasa tutupie macho taarifa nyingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Tanzania imeweka saini mkataba wa makubaliano baina yake na kampuni ya kuchimba migodi ya Barrick Gold Ijumaa wiki hii katika ikulu jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo inatarajiwa kumaliza utata wa kodi uliokuwepo baina ya kampuni hiyo na serikali. Mwaka jana, kampuni hiyo ya migodi ilikubali kulipa dola milioni 300 sawa na kuipa Tanzania hisa kadhaa za kampuni hiyo. Utata wa kodi baina ya Kenya na Uganda unaendelea huku mamlaka ya kodi nchini Uganda ikidai kuwa takriban lori 19 zilizokuwa zikisafirisha maziwa kuingia nchini Kenya zimekamatwa au kuzuiliwa tangu kuanza kutekelezwa sheria mpya ya kodi. Aidha, URA inadai kuwa bidhaa hizo zilikuwa na jumla ya thamani ya dola 300. Raia wa Ushelisheli watakaokuwa wakisafiri kuelekea mataifa yaliyo bara Ulaya nchini au chini ya visa ya Schengen kwa biashara au kutalii watatakiwa kulipa dola 8 pekee kwa mtu mzima kufikia mwishoni mwa mwaka 2021. Chini ya mfumo wa kielektroniki wa usafiri barani Ulaya, mpango huo mpya unataka kupunguza gharama ya visa, utaruhusu Washelisheli kuzuru nchi 26. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Je, namna nzuri ya kukabiliana na afya ya kiakili katika mazingira ya kazi ni ipi? Hali ya uchumi inaathiri vipi afya ya kiakili? Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limenukuliwa likisema ya kwamba kuwa shida ya afya ya kiakili huletwa sana na suala la umaskini, ukosefu wa usawa na viashiria vingine vya kijamii. Na kwa sasa tukiangazia suala hilo ni kwamba kweli chini au nchi yenye furaha zaidi duniani pia ina viwango vya juu zaidi vya kujitoa uhai ulimwenguni. Na nchi hiyo ni Finland. Imesemekana ndiyo nchi yenye furaha zaidi duniani. Aidha, 70% ya watu katika taifa hili wana umri wa kati ya miaka 15 na 64. Wana kazi zinazolipa, lakini pia ni nchi ambayo ina viwango vya juu zaidi vya watu kujitoa uhai. Wanauchumi wananadhiria kuwa sababu kuu ya maafa haya ni ukosefu wa usawa wa kiuchumi katika jamii. Na 20% ya idadi ya watu huko Finland wanapata mapato ya juu mara nne zaidi ya 20% ya wanaolipwa kiwango cha chini. Afya ya akili ina athari kwa uchumi na inakadiriwa kuwa mafadhaiko hugharimu dunia yapata dola trilioni 1 kila mwaka. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kuwa kwa kila dola 1 iliyowekezwa katika matibabu ya shida ya kiakili, basi dola 4 ambayo hurudishwa wakati kuna mazingira bora yanayozingatia afya ya kiakili na utendakazi husaidia kuleta hali ya afya kuwa juu. Haya basi, kupata ufahamu jinsi ya wajasiriamali wanavyohakikisha kwamba afya yao ya kiakili i shwari, tulifuata au tulitafuta juga za wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora.
Mambo ambayo tunaweza fanya, kwanza kabisa ni kuzungumzia kwa wazi mambo ya afya ya kiakili ili kupunguza ule unyanyapaa, yani stigma. Ukizungumzia mambo ya afya ya kiakili, tunaweza waalika wataalamu kama wanasaikolojia kuja pale kazini.
Cha muhimu ni kwamba uwe umependa kazi yako, iwe ni kazi ambayo unaweza ifanya na unaipenda. Kila wakati unaenda kazini, uwe unapenda kwenda huko. Kisha ukiwa kazini, hakikisha kwamba unajua kuuliza usaidizi, ambapo ukiona umekwama, uliza usaidizi, usiogope.
Mwenzangu Peter Mwangangi amemhoji Salma Kwamboka ambaye ni mwanasaikolojia kuhusu swala hili. Alianza kwa kumuuliza ni yepi makuu yanayozingatiwa katika afya ya kiakili.
Tukiangalia hivi majuzi kwamba huku Afrika pesa ndio, tukiangalia uchumi yetu tunaweza sema kwamba Afrika hela pia haziko kwa wingi kama vile tuki compare na Finland. Sasa tukiangalia huku Afrika watu wanajitoa kitanzi ama watu wana afya yao inadorora kwa sababu hela ndio tumezingatia, yani tumekuwa ukuaji wetu kutoka tukiwa wachanga tunaambiwa kwamba hela ndio answer ya kila kitu, Ndio jibu ya kila kitu.
Ndio jibu. Ukiwa na hela, maisha yako sawa.
Ukiwa na hela Ndio.
Lakini Ukiwa huna hela, matatizo ni mengi, kuna umaskini, huna kazi. Ukiwa katika hali kama ile, unaweza kufanya nini ili afya yako kwa jumla isije ikaathirika na mambo kama haya?
Kitu ya kwanza tungetaka kuangalia ni family support. Yaani hapo kwa nyumbani familia yako wanakusaidia kivipi? Na si lazima kwamba sisi kama mwananchi ama sisi kama Afrika kwamba tunategemea kila saa familia yetu watusaidie. Mimi kama binafsi naweza jisaidia kivipi ili nisingojee kusaidiwa na familia yangu. Lakini hata wakati sina hizo hela, familia yangu itakuja kunisaidia kivipi? Ndio maana unaona sisi wa Afrika, yani tuko na ile umoja ya kusaidiana, ili unaweza kuwa saa zingine ukisikia labda dadako ama ndugu yako hana hela unamsaidia. Ni ile sasa hiyo tunaanza as a family unit, tunasaidiana kivipi pale kwa familia.
pale kwa familia, na kwa biashara ama serikali zinafaa zichukue hatua gani ili kuhakikisha afya ya wafanyikazi wao ama wananchi kwa jumla iko sawa?
Kwanza tungeangalia wale ambao wana policy makers, wale kwa sera, yeah.
Sera.
Tunaweza angalia watu kama wanaweka midhibiti gani, aina gani ili kujua kwamba afya za watu wao zinazorota kivipi. So kitu ya kwanza ni kuangalia hizo policies ambazo zitawekwa zitasaidia aje kiafya, na pia kwenye bajeti saa zile wanaweka watapeana pesa ngapi ili kuangalia afya ya wananchi wao pia iko sawa.
Haya basi, shirika la huduma kwa wanyama nchini Kenya KWS linahoji ndege anayehama amenaswa na nyavu ya kuvua samaki magharibi mwa Kenya baada ya kumaliza kilomita zaidi ya 6,000 kutoka Finland. Ndege huyo ambaye hula samaki alipatikana akiwa na alama kwa mguu na akionekana kuwa mdhaifu. Bilionea anayejishughulisha na uchimbaji migodi raia wa Afrika Kusini Patrice Motsepe amejipata pabaya na wafuasi wake katika mtandao wa Twitter baada ya kumsifia rais wa Marekani Donald Trump kwamba bara la Afrika linampenda. Mfanya biashara huyo ambaye aliyesema haya katika kongamano la kiuchumi huko Davos anapokea dhihaka kutoka kwa raia wa Afrika Kusini wakimuuliza ni nani aliyemteua kuwa msemaji wa bara la Afrika. Haya basi, tutaangazia swala hilo. Na mwisho huo wa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami pia kupitia mtandao wa Twitter @ZawadiMdibo. Sema nasi na tutaitika. Wakati mwema, panapo majaliwa, wiki ijayo.